Kuja nisikilize, mimi nimekuja kwa ajili ya utaifa, kwa ajili ya kuisupport Simba, na kinachonisikitisha mimi kwamba hao Waarabu wanakuja na mazoea.
Simba mpaka kupoteza mchezo. Ah, nyoza.
Sasa kuti linalofanya Mgema adondoke lile la mazoea. Kuna siku utakuja kupigwa nne hao Waarabu. Hawana mpira wowote wa kuwashinda watu hapa. Simba wenyewe tu wamekosa kufunga. Simba wenyewe tu ndo kule mbele wameshindwa kumalizia. Sasa hayo utamlaumu nani? Umlaumu Benchika, umlaumu Inonga, wewe mwenyewe jilaumu. Lakini kwamba Waarabu hakuna mpira ule wa kutisha. Mimi nasema kwamba Simba leo nawapa pole, lakini kwamba wamekosea kitu kidogo tu katika formation zao za mpira, lakini kwamba wamecheza vizuri watani. Sasa sijui wanakosea kosea wapi pale mbele, sijui kwa nini mambo haya.
Wanaishia mwaka robo.
Wanaishia robo, lakini mpira bado dakika 90 zinazokuja wanaweza wakajikokota wakafanya mambo, ila kama wanabadilika kule mbele wanaweza wakafanya magoli mengi. Sisi tulitaka Simba ashinde magoli hata matatu au manne au mawili ili kidogo dunia itulie. Japo sisi tunaweza tukatoka tukazomewa kwamba sisi watu wa Yanga, lakini kwamba mimi katika mpira wa kimataifa wewe mwenyewe unajua mimi nasupportigi Simba kwa sababu wife ni Simba, au sio? Na mimi ni Yanga, lakini kwamba mpira wa kimataifa na msupport wife. Sasa hapa sio unasema yeye tu kwamba Simba amekosea kidogo tu. Waarabu kuna siku watakula hamsa hapa, mimi nakwambia.
Hiyo siku ambayo haina jina.
Ngoja sasa mwakani waje kucheza na Yanga hivi. Watakula hamsa. Mimi nakwambia sasa hivi sasa tunabadilika.
Kwani Simba ameshinda wapi leo kumfunga Hamsa?
Simba amekosea katika umaliziaji, hawapo makini. Na ukikosea nafasi tatu katika klabu bingwa, yani wewe unakopo haupo makini. Simba amekosea kiduchu tu. Hasa hizo nafasi. Na Simba amesajili wachezaji wawili katika dirisha dogo kwamba Ujobe na Fred ili waje kuwasaidia.
Malizia Fred funga funga.
Fred funga funga.
Mpe heshima yake.
Lakini hawa wachezaji waliosajili hawasaidii Simba. Kwa nini wanaingia kipindi cha pili? Na kati wao wameletwa kwa ajili ya shughuli hii ya kuisaidia Simba. Hawasaidii Simba.
Pengine huenda ikawa ni mifumo tu ya mwalimu.
Kama ni mfumo wa mwalimu basi ni mfumo mgumu sana, mfumo nazi huu. Yaani mgumu sana. Yaani bora hata embe au parachichi, huu mfumo nazi au jiwe. Kwani
Walisema wanamweza.
Mwarabu anacheza kama hivi unavyoona. Kafunga moja anaenda kwake anakufunga mbili au tatu. Ninachoshukuru zaidi refari hajakuwa upande wa Waarabu. Refari alikuwa upande kote kote alikuwa. Sasa na Simba kawasevu vile vile.
Amalizia upande wa kumbe
Umeona ule family zania kwamba walivyofanyika change yao kwamba huyu wa South asichezeshe huku, huyu wa Waarabu achezeshe huku. Wa South leo kachezesha vizuri sana. Na kama angekuwa na fitina ule refari basi angetoa hata matuta mawili. Lakini kachezesha fair fresh, ila alichokosa ni Simba makosa yao ya kimchezo basi.
Wanasema Simba walikuwa busy na mechi ya Yanga na Mamelodi.
Ndo tatizo hilo. Yaani unakuwa uko busy na shughuli ya mwenzio wakati shughuli yako ndo inaanza.
Kumbe ndio tatizo lilianzia hapo.
Hilo ndo tatizo.
Kumbe ndio tatizo lilianzia hapo.
Ndo tatizo lipoanzia hapo. Simba anadili sana na mechi za Yanga kuliko kudili na mechi zake. Hilo ndo tatizo lipoanzia hapo. Umeona? Hilo ndio tatizo lipoanzia hapo. Kwa hiyo hapo shughuli ndo imeishia hapo.
Shughuli imeisha. Shughuli imeisha.
Unajua watu kama ulivyokuja kipindi cha kwanza naongea ungenielewa.
Watu ongea na sisi.
Kama ungekuja
Ongea na sisi. Ongea na Watanzania wanakuangalia.
Nimesema Simba point yao. Nimesema Simba point yao. Wamekosa. Sikusema Simba kacheza mpira mzuri. Kasoro umaliziaji sikusema.
Poa, hebu njoo uongee basi.
Nimesema.
Hebu ngoja aongee tuone anaongea.
Sasa.
Hebu ongea.